Kati ya taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa za kina Mbowe au Chadema. Sasa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Mpanda mkoani Katavi, Richard Elias Mponeja ameeleza kuwa chama hicho kinakutana kujadili mustakabali wa taifa pamoja na uchaguzi wa ndani wa chama unaotarajiwa kufanyika Januari 21, 2025. Akizungumza katika mkutano huo, Mponeja amesema kuwa wanachama wa chama hicho ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu kutoka mkoa wa Katavi wako 21, akiwa ni wawakilishi wa zaidi ya milioni 2 kutoka mkoa wa Katavi, wamekusanyika kwa pamoja ili kujenga taswira mpya ya chama hicho. Tumejadiliana kuhusu mwelekeo mpya wa chama chetu katika ngazi ya taifa, ambako lengo letu kuu ni kupanga harakati za kuchukua dola mwaka 2025. Hapa tupo kama washiriki wa wanachama walio wengi kutoka mkoa wa Katavi. Akiendelea kuzungumza, Mponeja amesisitiza kuwa lengo kuu ni kuleta mabadiliko kwa chama na kuhakikisha kwamba mawazo ya wanachama kutoka mikoa mbalimbali yanafikishwa kwa ufanisi kwenye mkutano mkuu. Tumekuja kujadili ili kupeleka mawazo ya wanachama wetu kwenye mkutano mkuu na tuweze kufanya maamuzi yenye manufaa kwa chama. Katika mkutano huo, wajumbe 21 kutoka Katavi walikubaliana kwa pamoja kuhusu hatua zinazochukuliwa katika uchaguzi ujao. Kati ya masuala yaliyojadiliwa, kulikuwa na makubaliano kupata mwenyekiti mpya wa chama ambaye atakwenda kuleta mwelekeo mpya tofauti na ule wa zamani ili kuendana na mabadiliko ya kisiasa yanayoendelea nchini. Kwa mujibu wa mazungumzo yetu ya siku ya leo, tumekubaliana kufanya mabadiliko kwa kupata mwenyekiti mpya ambaye atakuwa na maono ya kijasiri atakayeongoza Chadema kwa njia mpya na tofauti. Mkutano huo uliojumuisha viongozi wa Chadema kutoka mkoa wa Katavi ni sehemu ya maandalizi makubwa kuelekea uchaguzi wa ndani wa chama utakaofanyika Januari 21, 2025. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Chadema sasa hivi wamezidi kuwekeza nguvu hususan kwenye upande huu wa uchaguzi. Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.